Hii hapa ni TS Triz Sport, sehemu pekee ambako tunakupatia vile vilivyo bora zaidi. Kama ndo mara ya kwanza umekutana nasi kupitia YouTube channel ya kupendwa ya Triz Sport, fanya kusubscribe hapo chini, lakini usisahau ku turn on your notification ili uwe wa kwanza kupata vile vilivyo bora zaidi. Na kama ukimsanua mwanako aweze kutucheka kupitia YouTube channel ya kupendwa ya Triz Sport, utakuwa umefanya vyema zaidi. Naitwa Edgar the Out, you can check hivyo kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama TikTok, Twitter pamoja na mitandao mingine, kwa tunatumia Edgar the Out. Ukiniita Sakanaba utakuwa hujakosea. Sasa ni kusogeza katika magazeti ya kimichezo kwa habari za kitaifa ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti yetu ya hapa nchini Tanzania. Nikiangazia katika gazeti la Mwanaspoti, habari kuhusu Dube imekuwa ikiendelea kupamba moto, imekuwa ikiendelea kushika moto, na Dube amezigomea Simba na Al Hilal na mabosi wa Azam FC wa mkomalia. Ikumbukwe kuwa masaa kadhaa yaliyopita nilikusogezea story kuhusu Dube kuku vikosi viwili au vilabu viwili vya kimichezo kwenda kutoa dau lao kumchukua mchezaji huyu hapa kutoka katika klabu ambayo kwa akichezea, anazungumzia klabu ya Azam FC. Sasa uongozi wa Azam jana uliridhia, ukatoa taarifa kwa vilabu hivyo viwili wao kwenda kuongea na mchezaji huyu hapa Prince Dube ili waone kama wanaweza wakawezana, lakini haikuweza ku work out na tumeona hapa Dube amezigomea Simba na Al Hilal, mabosi wa Azam FC wa mkomalia. Je, itakuwa na kwenda Yanga? Lakini tukiangalia gazeti la Mwanahabari kwa upande wa michezo, habari inayosumbua imepewa kipaumbele kikubwa ni kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Mashujaa, ambavyo Simba yaibuka ushindi Chamazi, Chama apiga mbili. Hii hapa ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanahabari kwa upande wa michezo. Lakini tukienda kwenye upande wa gazeti la Nipashe upande wa michezo, Yanga yawapoteza Mamelodi Chamazi, yawashtukia mashushushu wake, Simba yaandaa mpango kazi CAF. Hiyo ni habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Nipashe michezo. Lakini pia katika gazeti hilo hilo la Nipashe wameandika kilichomuondoa Job katika Taifa Stars cha anikwa. Nikienda katika gazeti la Wamachinga, habari za michezo ambazo zimepewa kipaumbele ni Azam Yanga hapatoshi kwa Mkapa, wachezaji wamesema ni mechi ya kisasi. Sasa hii hapa ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanasport. Tunaona hapa siku kadhaa zijazo kuna mechi ambazo zinaenda kupigwa, mechi kubwa, mechi ngumu. Sasa tutaona je, itakuwa ni mechi za kisasi kama vile ambavyo wachezaji wamesema au itakuwaje? Lakini katika gazeti la Habari Leo, kwa upande wa michezo, Gamondi awapongeza wachezaji wake, nazungumzia wachezaji wa Yanga. Lakini pia katika ukurasa huo huo Simba yamtaka Dube kujiimarisha. Sasa kumekuwa na habari nyingi tu kuhusu Dube, zimekuwa zikiendelea kunao katika mitandao na mengi yamekuwa yakifahamika kuhusiana na Prince Dube. Imekuwa ikisadikika kwamba vilabu viwili tayari vimeshatoa dau lao nono kwa ajili ya kumchukua Prince Dube, na Azam FC wameridhia na kuwaruhusu wao kwenda kuongea na Prince Dube. Lakini kwa upande wa Prince Dube ndo kama vile katika gazeti la Mwanaspoti limeandika kuwa Dube amezigomea Simba na Al Hilal ya kule Sudan na mabosi wa Azam FC wa mkomalia. Uona maoni yapi kuhusiana na story hii hapa ambayo nimekusogezea kuhusu story hii ya magazeti ambayo nimekusogezea magazeti haya ya leo tarehe 16? Kaa na sisi katika kurasa yetu ya mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook, lakini usisahau ku turn on your notification. Kama umesha subscribe kwa hapa YouTube channel yako pendwa ya Triz Sports, fanya kusubscribe hapo chini, usisahau ku turn on your notification. Ukimsonua mwanako anaweza kutucheka kupitia YouTube channel yako pendwa ya Triz Sports, utakuwa umefanya vyema zaidi. Naitwa Edgar the Out, you can check hivyo kupitia kurasa zangu za X ambayo ilikuwa ikifahamika kama Twitter, Facebook, TikTok pamoja na Instagram. Kote natumia @KaidhaOut. Ukiniita Sakanaba utakuwa hujakosea. Tukutane tena baadaye. Bye bye.